Kujua, kwa sababu Mungu akiwa kama kijana, gusa mambo mengi. Vijana wangu, guseni mambo mengi kwa jina la Yesu. Mungu ameachilia baraka mahali pale kwenye kugusagusa, utaiona baraka yako kwa jina la Yesu. Usichoke watu wakikukimbia. Ukifukuzwa nyumbani, inuka tena. Wakikudhulumu, inuka tena. Wakikusema, inuka tena. Ndoa ukiachika wewe, songa mbele tena. Usilie tena, nasema usilie, inuka tena kwa jina la Yesu. Unaachika mpaka una baba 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 nini? Inuka tena, jifunge hapo kitenge tena, anza tena safari. Ndio Mungu amekusudia. Hakuna safari isiyokuwa na majuto, hakuna safari isiyokuwa na machozi, na Mungu huwa anaruhusu machozi ili kwa ajili ya kukutengeneza. Nasema mwanangu, yale mabaya yalikupata kwa sababu Mungu alikuwa na nia ya kukutengeneza. Unapata kazi unafukuzwa, haina maana ya kwamba wewe mbaya. Noel sio kama wewe ni mbaya, Mzee Hamisi sio kama wewe ni mbaya, mama nani wewe sio kama ni mbaya. Nikwambie, Mungu anaruhusu tu. Unaenda kufanya kazi kama mkelaji mahali, usiseme bwana mimi siwezi kuwa kama mkelaji. Ingia tu kama mkelaji, kaa pale, utashangaa umegombana na yule bosi. Haina maana ya kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu anasema nataka nikutoe hapa nikupeleke pengine tena. Unaenda pengine tena, unakaa tena, unafanya kazi, unagombana na yule Mungu, kumbe amepanga tena, anasema nenda huku ndio kuna ndoa yako. Nakwambia wewe uliyefukuzwa, Mungu alikuwa na mpango na wewe na anakujulisha wewe. Kupotelewa na baba, kufa baba, haina maana ya kwamba Mungu ni mbaya. Mungu anawatengeneza wale watoto. Anasema nataka baba yenu nyie hayupo, ingiweni na uchungu wa utafutaji. Mungu anawatengeneza maisha bado wadogo. Nikwambie, ukimwona mtu ameanza kutafuta akiwa bado mdogo, kuna baraka mbele inakuja. Usiumie, mwambie mzee usiumie. Eti baba anakufa, unakata tamaa, unaamua kuwa mlevi. Mlevi wa nini? Mme wako anakuacha, unaamua kuhamia Masankuloni. Acha utoto. Na mimi nahamia Masankuloni. Itawaje? Nahamia mimi Masankuloni.